Penalti zote za mchongo bado mnashinda hivyo hivyo.
Penalti zipi?
Penalti za mchongo.
Mchongo ndio nini kwanza?
Mchongo si Azam wanasema kwamba Simba mnabebwa sana na penalti kama za Namungo zile.
Kuna penalti ya kubebwa au kuna mkomo hapa penalti zinatakiwa ziishie ngapi?
Sasa hao ni mashabiki wa Azam bwana, sio mimi.
Ah, mashabiki wa Azam wanasema hivyo.
Wanasema hivyo ndio.
Basi mimi ndio sasa inabidi kuuliza mashabiki wa Azam.
Lakini si umeona mpaka refa kadi nyekundu ile na refa imemletea matatizo.
Sasa wewe kwenye kadi nyekundu ulisikia chochote kilichoendelea ndani ya uwanja?
Mimi sijasikia bado.
Basi hilo tuwezi kulizungumzia, inabidi tukamuulize refa.
Ile wewe unachojua
Ninachojua kwamba sisi tunatenda haki na wanatutendea haki, hakuna kitu kibaya kinachotendeka kwenye uwanja. Dakika 90 matokeo yakishatokea pointi 3, umeshinda magoli 5, ni mpango wako, sisi tunaangalia pointi 3.
wanasema kwamba Azam FC ndo anayeamua kwamba Yanga anakuwa bingwa au Simba anakuwa bingwa. Wewe umejiandaa kumfunga, maana ukifungwa leo utakuwa umepoteza kila kitu.
Siwezi kupoteza kila kitu kwa sababu bado na Yanga mwenyewe naweza nikamfunga vile vile.
Unaweza, lakini hauna uhakika.
Naweza kumfunga, hakika ninao.
Unamfungaje kwa mfano?
Yanga na timu gani? Kwa timu gani ambayo anayo saizi Yanga? Au kwa sababu naona hizi tano tano zinatokea ndio maana kwamba timu iko vizuri.
Una wewe
Yanga kuna shida pale. Shida ipo Yanga pale, sema nyinyi hamjui. Na huyu ndugu yenu umeona juzi ameingia huko, ajichanganya, ndo anaharibu, nadhani unamjua, sitaki kumzungumza.
ndugu yetu gani huyo?
Ah, kamuuliza Ali Kamwe.
Yupi huyo?
Wewe mjui ndugu yenu amefanya shughuli juzi hapa.
Wana harusi.
Shughuli ya mchongo bwana harusi. Sasa sio bwana harusi. Sasa kafungisha ndoa ya mchongo, bwana harusi ndio nini? Bwana harusi ndio vile. Yeye ni Muislamu Mkristo?
Muislamu.
Ah, Muislamu. Kuna Ramadhani anakuja hapa. Basi kafungia ndoa kwa ajili ya uji. Lakini hamna shughuli pale.
Lakini harusi zilikuwa kubwa Tanzania nzima tumeiona.
Harusi kwa kubwa tatizo. Tatizo kuna wawekezaji wameweka vitu vyao pale, wanataka watengeneze kitu. Wameshindwa kuirekebisha timu, wanakuja kurekebisha mchezaji. Na mchezaji alikombea kule ameenda kumpoteza. Ina maana tarehe 8 anaumia, hawezi kufanya. Fuatilia mechi hizi mbili zote amecheza hapa. Hamna alichokifanya. Sasa wategemea aje aonyeshe siku tarehe 8. Sisi hapo kwanza tunaanza hapa tunamkanda kwanza huyu Azam. Ili tumnyamazishe mdomo. Alafu tunakuja kuwapiga wao waamini kwamba sisi sio timu ya mchezo mpira pate masiara kidogo. Sio, umenielewa hapo?
Wewe unasema kwamba ndoa ya mchongo.
Ah, wewe unalijua, si mchongo unajua?
Unasema kwamba ndoa ni ya viongozi.
Ah, sasa unalijua wewe, ile unalizungumza usitenze ubaya.
Ndio wewe ndio ulivyosema.
Sasa lakini unanukuu, si ndio?
Nakunukuu.
Ah, unanukuu. Mimi na clash unalizungumza wewe sasa hivi.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni shabiki wa Simba. Yeye anadai kwamba ndoa ni ya mchongo, lakini mimi ninachoweza kumwambia ni kwamba Azam ndiye anayeamua. Akifungwa leo amepoteza ubingwa kabisa wa ligi kuu msimu huu mpya ambao sasa hivi tunaendelea nao.
Hapo nani Azam sijakuelewa.
Ukifungwa na leo na Azam maana yake umepoteza.
Sasa usiseme masuala ya kufungwa, unazungumza masuala ya kufungwa Simba. Simba tunazungumza ushindi. Hapa kufungwa anafungwa Azam, anafunga. Yaani timu zote zinazofanya sisi hatuachi kitu. Wao ndio wanatengeneza timu za mchongo. Wewe timu unaifunga funga. Mashujaa wanaweza kupiga goli 5, Mashujaa kupiga goli 5, alafu akija kwetu sisi anakaza, anaonyesha kama timu kubwa.
Sasa una timu
Mimi sina timu. Kati ya Yanga na mimi ambaye sina, ambaye ana timu nani?
aliyeshinda tano juzi naona mwenye timu nzuri.
Sasa goli 5 zile za mchongo, wanatengeneza mipango tu. Kwamba nyie madogo tulieni hapa, kaa hapa. Mama yako na nyumba ngapi? Na nyumba 3, hapa tunakuwezea mama yako nyumba 4. Tulia hapo. Wewe unafanya kazi gani? Mimi naendesha boda boda, tuone kwa boda boda 4. Tulia hapo. Madogo wakabi, mtu anakuja na mpira. Ingekuwa Simba kidogo kidogo tunabebwa. Leo kaacha kabisa, kuna moja ambayo madogo toka kwa goli. Mtu kaenda kabekea mguu kwa penalti. Wameacha wamepitisha. Akifanyiwa Simba yote pale inaonekana kama sisi tunabebwa. Michongo gani inafanyika hapa?
Lakini mimi ninachoona kwamba mnazidiwa kwenye vitu vingi, mnazidiwa kwenye tano tano na pia mchezaji wao kaoa juzi.
Aha, ndio wanatuzidi kuoa lakini sio kimpira. Kuoa wanatuzidi. Hapo sisi wachezaji wetu wengine walishaoa tayari. Kuna Baba Esther, mji Baba Esther, Shomari Kapombe. Ah, naye ana mwanamke wake huko.
Harusi yake naijua nani sasa?
Sasa wewe unasema tuna mambo ya maonyesho sisi, yani maonyesho, makumbusho hapo kibao. Ina maana wewe unaweza kufanya kama maonyesho tu. Sasa maonyesho, sisi tuna maonyesho uwanjani. Hata maonyesho kwenda kwenye mitandao kwamba tunaoana. Kuoana kitu gani wewe kaolea uji yule? Bila sikaolea uji yule au hujui? Kwa Ramadhani kesho kutwa tu hapa. Kaolea uji.
Wala maneno hayo.
Ah, maneno wapi nazungumza ukweli, kitu ambacho kipo wewe kaolea uji. Wewe tuache uji wao. Wewe tuone uwanjani wataonyesha huo uji.
8-8.
Asi ndio hapo utakapoona moto unapokuwepo. Simba utajua kama ni ya moto sio ya moto.
Usikimbiane lakini.
Hata mimi kanikuta hapa hapa. Sababu ya uwanjani na chukua namba yangu ya simu unayo. Nipigie. Niambie uko wapi?
Usipopokeje?
Mimi simu lazima nipokee, nisio kupokea kwa sababu matokeo yangu mazuri. Nipokee kupokea simu. Matokeo yangu naweka ni mazuri, lazima nipokee simu. Sio, unaelewa?
Na kuelewa vizuri.
Sasa hapo waambie wao wajipange, waende wakaloge, wafanye wanapofanya hao. Watoto marefu wazuri wanasema sema refa tunampa hela. Sio refa gani ambaye tunakutana na hela. Refa gani ambaye tunakutana na hela. Ile wanajua wao. Ina maana wao wanakuwa wanatuona sisi tunakopita. Sasa sisi kwa kuonyesha kama sisi majeuri tunakuja kuwacheza mpira na magoli tunawafunga. Na sasa tukubali. Wametufunga mara ngapi wale?
Mara nyingi umewafunga.
Sasa hivi hatutakubali kufunga tena na wao.
Kwa kumbe nyinyi kufunga kawaida yenu.
Sio kawaida yetu. Wale tukuta kipindi kile timu bado ile mipango mizuri. Timu saizi unaona imejengeka, yaani bado haijakaa sawa lakini ina vitu vya moto.
Ngoja nikuulize, hivi Aziz Ki unamfanisha nani pale Simba?
Hamna kumfananisha naye pale.
Aziz Ki yuko juu bora zaidi.
Hakuna, yuko juu. Kocha wetu yuko juu pale, ana juu gani yule? Ana cheo gani ambacho sasa anakasuma? Azizi wa zamani mimi namjua, nilikuwa namkubali. Mimi ni shabiki wa Simba lakini Azizi nilikuwa namuelewa.
Lakini Azizi sasa kaporomoka, hamna Simba anayemfikia pale kiwango, anafikia nani?
Hapo sasa hivi mimi naona Azizi anazidi kuwa mkali sababu sasa hivi ana mama kabisa nyumbani anampetipeti vizuri.
Wewe alikwambia nani? Alikwambia nani? Wewe umeona kwa mechi gani amefanya ukali? Kwanzia hajaingia kwenye ndoa mpaka aingia kwenye ndoa anafanya utumbo. Kuna kitu gani kipi amekionyesha pale? Huwa anamtegemea Pacome, wewe wangemweka yule jamaa yetu ambaye ametoka kwetu yule. Wangemweka hata ile kidogo anaonyesha nao ameshaliana. Kaja kafunga hata magoli. Ah, hao wanawategemea. Wanakosa magoli yeye ndani ya box anakosa goli. Alafu atakusema kuna wachezaji pale. Hapo ni kitendo aliwacheza na Simba, kusema na Simba inakuwaje? Wewe Simba siku ya kawaida baba, Simba siku ya mchezo, Simba timu kubwa.
Eh?
Sasa hizi kitaifa sisi tunawakilisha, hamna mwingine hapa. Kuna nani mwingine anawakilisha timu taifa hapa? Nani?
Ni Simba peke yake.
Sasa wewe unataka kusema Simba ni timu ndogo? Acha nao wenye kubanga wanaoa siku ya wanaoa kwa ajili ya uji hawa. Unaona wengine mashabiki wa Azam wale. Wala wana lolote wale, unaona wale. Kaomba ice cream wewe ndio hujaongea na sisi. Timu ya kina mama ile unaona? Usitake kuongea na kina mama, timu ya kina mama. Tuongee sana kina mama unaweza kushinda na kuperform kwenye timu yako. Ah bwana kina mama, unaona wale kina mama wale timu yao. Angalia timu nzima imejaa wanawake. Kwa ndio hivyo.
Sijakuelewa na maana gani kusema hivyo?
Wewe ushanielewa bwana, usitaki sasa unachimba sana.
Ah, sijaelewa. Yaani unasema timu nzima imejaa wanawake kivipi yani?
Ah, usitaki kuchimba sana wewe leo wewe si lamba lamba.
Eh, ndio.
Basi elewa hivyo. Wewe elewa hivyo.
Kwa Aziz Ki kaoa.
Sasa oh, kaolea uji ule Ramadhani.
Lakini aliyomuoa ni Simba yule dada.
Sasa kuna vitu tumeweka ni mtego. Ameolewa Ramadhani lakini kuna kitu kipo pale.
Kitu gani hicho bwana?
Na sio yeye tu.
Tuambie kidogo watu wanakufahamu sasa.
Na sio yeye tu. Wapo wengi.
Nani mwingine?
Ah, wewe utawajua tu siku unavyozidi kwenda utawajua.
Ah, sasa tuambie nani mwingine?
Ah, sasa hivi tutaki kuweka mambo hadharani watashtuka.
Kwa kumbe kuna mwingine.
Wacha mpaka wapigwe, wakishapigwa hapo ndio wataelewa kwamba kuna watu wengi.
Kwa kumbe kuna mwingine.
Ah, wewe ile sio kushangaa baba.
Sababu nimesikia Pacome naye.
Wako kwa unajua, umesikia wewe lakini sio mimi.
Ah, ni mimi nimesikia. Eh, mimi nimesikia.
Ah, basi kama umesikia waambie na watu wengine waliosikia. Umesikia nini?
Sasa wewe ndio utuambie sababu si ndio uko ndani ya Simba.
Niko ndani ya Simba lakini kuna siri za Simba mimi siwezi kuzitoa nikakupa wewe.
Kwa kumbe ule mtego wa Aziz Ki.
Ni mitego, sio sisi kitu, wapo wengi lakini siwataji. Wewe kisi umeshtukia umeolea uji, wapo wengine. Sitaki niwataje, watajua baadaye. Nadhani umenielewa au hujanielewa bado?
Bado kidogo sijakuelewa.
Hujaelewa nini sasa? Uji au hujaelewa nini?
Kwenye uji kidogo.
Ah, sasa kwenye uji si unajua kwa sababu gani? Mbona narudia maswala yale yale?
Sasa mbona unasema kauli ya viongozi? Yaani kauli ya viongozi na kauli.
Ah, yule utalijua wewe, si umelizungumza wewe tena? Utalijua wewe, inabidi uelezee watu. Mimi nishakupa taarifa fununu tu za chini chini, lakini sasa kuelezea kiundani zaidi.
Kwa leo Azam unamfunga ngapi?
Azam leo anakula tatu kama kawaida yetu. Wewe tuna alama. Sisi sio wale wanakuja kuwafunga kule. Oh, si tubadilisha uwanja, sio kubadilisha uwanja sisi hapa hapa. Hata angetupeleka Chamazi sisi tungewafunga vile vile. Tungeenda KMC tungefunga vile vile. Hata angetupeleka kule tukacheza Mbeya City, ule uwanja Sokoine kwa tungefunga vile. Azam mtoto wetu yule atatufanya nini sisi kesi tunamshenyenta? Babu wewe hujui.
Na mimi sifahamu wewe.
Sasa kama ufahamu ngoja uone kwenye picha la ndani leo. Alafu mpira ukisha tafuta popote nilipo, alafu nikwambie sawa kwamba tumefanya kitu gani pale. Leo Taba na watia kamba, alafu kuna mtu mmoja Mpanzu, unamjua?
Ah ah.
Ah, sasa wewe ndo unamjua kwa uwanjani baba. Subiri leo uwanjani tuona kazi yake, sio kama masiara.
Yeye ana walini.
Ana nini? Ah, sisi hatuoi ovyo ovyo bwana, sisi hatuoi Ramadhani, mbona unaelewa wewe? Sisi Ramadhani hatuoi ovyo ovyo, ndio zetu haziko hivyo bwana. Sisi tunaoa kwa sheria bwana, tunasubiri mchezaji kafika hatua nzuri. Yule ndio kwanza kabisa Tanzania hapa. Kapata mchumba tumemdanganya akaoa. Sisi hatuoi hivyo bwana.
Lakini kumbe kaoa mchumba lakini.
Ah, atajua yeye mwenyewe na maisha yake, sikaolea uji yule. Yule kaolea uji au hujui?
Kauli ya mwezi wa Ramadhani.
Ah. Bwana wewe igizo kuna migogoro, wewe subiri uone. Mimi nimeshamaliza hapo, sizungumzi sana.
Basi tutamjua tarehe 8.
Tarehe 8 atafanya nini? Yule sasa hata ukimwekea penalti hapa anakosa mwenyewe.
Tutamjua tarehe 8 vizuri.
Uweke paulo kama hivyo anapiga sema hawezi kupiga. Miguu ishamaliza kazi humu. Hawezi kufanya chochote. Tarehe 8 mwambie aingie yeye, aingize wote, hata mwingine na yeye mbaya wetu naye aje acheze. Alafu uone kinachotokea.
Mbaini upi?
Ah, wewe unajua bwana, wewe bwana kwa kuuliza maswali mengi, leo tunawachambua. Kuna watu humo ndani waoni wabaya wetu.
Ah, sasa
Shika shika chukua wale wajui.
ndio tuambie sasa.
Ah, nenda Yanga kaangalia pale, kawatafuta waliokuwa Simba wakaenda kule. Wamekimbilia kule majina, amekimbilia jina kule. Ah, wamefika kule wanafanya nini? Dakika 88 ndio anajua kucheza dakika 3 na brand yote waliokuwa nao. MVP mtu mkubwa afu naenda kucheza dakika 88. Wewe una akili timamu?
Chama wewe.
Ah, wewe mimi sijamtaja mtu, umemtaja wewe sasa.
Sasa ndio umesema wewe.
Ah, mimi sijataja mtu, umetaja wewe. Eh, mimi nimesema tu kuna mtu lakini sijataja ni nani. Umemtaja wewe sasa.
Alafu tumeona Chama kafuta bwana picha zake Instagram za.
Wewe unalijua ile kumbe hata kuzungumza. Ana maana kubwa sana.
Ah, bwana, twende tukakutane uwanjani jamani.
Haina shida.
Twende tukakutane uwanjani.
Wewe twende uwanjani, utanitafuta baadaye sawa?
Nitakutafuta mtu.
Haya.